Aliyekuwa kiungo wa Yanga raia wa Burundi Gael Bigirimana amerejea nyumbani kwao Burundi baada ya kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga. Yanga ilimchomoa Gael kikosini dakika chache kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa Januari 15 na nafasi yake kuchukuliwa na beki kutoka Mali Mamadou Doumbia. Lakini star huyo amewaganda wanajangwani hawa akitaka wamlipe stahiki zake na fidia haraka iwezekanavyo ili aweze kuendelea na mambo yake mengine. Gael, kiungo wa zamani wa Newcastle United ya England, amekubali kulipwa kwa awamu nne madai ya fedha zake za kuvunja mkataba, ambapo mkataba wake na Yanga ulikuwa na kipengele cha kulipwa shilingi milioni 700 upande wote iwapo utaamua kuvunja mkataba. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza kuwa Yanga wametumia kipengele cha kutocheza mechi zaidi ya 50% tangu ajiunge na klabu hiyo. Hivyo Yanga wamekubali kumlipa nusu milioni 350 kwa kuweza kuvunja mkataba huo. Mwanzo Yanga ilitaka Gael aendelee kuwa ndani ya kikosi ili acheze kombe la shirikisho Afrika, lakini sio ligi baada ya wachezaji 12 wa kigeni kutimia, lakini nyota huyo amegomea jambo hilo. Gael aliyesajiliwa na Yanga mwanzoni mwa msimu huu wa mkataba wa miaka miwili, lakini hakuonyesha ubora ambao wanajangwani hao waliutarajia kutoka kwake, jambo lililofanya waachane naye baada ya miezi 6 tu. Na Mwanaspoti limepenyezwa timu hiyo inahitajika kumlipa kiungo huyo dola 300,000 kumlazi karibia takriban ukizipeleka katika hela za Kitanzania kama milioni 700. Ilikuwa lazima wamlipe. Meneja wake alikuja kutoka England, kuna na uongozi wamekubali kumlipa kwa mafungu, chanzo chetu kilieleza.